Kwingineko ni kwamba Bunge la Vijana la Afrika Mashariki limeelezea kufadhaishwa na uhaba mkubwa wa ajira kwa vijana katika kanda hii. Uhaba huo umekisiwa kusababishwa na ukosefu wa uadilifu katika matumizi ya rasilimali na mashirika ya serikali. Akizungumza wakati wa warsha ya mafunzo ya uongozi mjini Naivasha, rais wa bunge hilo Jeremiah Mumo alisema ni jambo la kuhuzunisha kwamba Kenya imeorodheshwa miongoni mwa mataifa ambayo mali ya umma huvujwa kwa kiasi kikubwa zaidi barani Afrika. Mumo hata hivyo alisifia serikali ya Kenya Kwanza kwa juhudi zake za kukomesha ufisadi miongoni mwa idara za serikali. Kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara alikiri kwamba ukosefu wa ajira umechangia ongezeko la visa vya uhalifu katika kaunti hiyo.
We have decided with the National Treasury to open the seminar, which will be held every year. We train all the finance officers, name them the accountant, procurement officers from every the government, the department, so that they can have a way to save the money.
The issues we are talking about in security 10 years ago has been overtaken by sophisticated crimes that we are seeing, either in money laundering, the cyber crime, terrorism. You can see the shakaholas, all those kind of security concerns that are highly sophisticated. We are also putting measures to make sure that we are ahead of time so that we can make that same population that you are looking at safe.